Kuwakaribisha wajumbe wote katika mkutano wa baraza la mwaka la madiwani ya halmashauri ya Kyela. Karibuni sana. Mheshimiwa wajumbe, wilaya ya Kyela katika utekelezaji wa shughuli za kiuchumi na kijamii imetekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo kama idara mbalimbali kama ifuatavyo. Idara ya fedha. Mheshimiwa wajumbe, halmashauri ya Kyela kwa mwaka wa fedha 23/24 imekusanya na kupokea jumla ya shilingi bilioni 42 528 141 417.3 sawa na asilimia 96 kutoka kwenye vyanzo vyake mbalimbali kama ifuatavyo. Chanzo: mapato ya ndani, makisio ilikuwa bilioni 4.8, mapato halisi bilioni 6.4 sawa na asilimia 133. Ruzuku mabano mshahara, makisio ilikuwa bilioni 26.6, mapato halisi bilioni 26.6 sawa na asilimia 90. Mapato mengineyo OC mabano, makisio ilikuwa bilioni 1.3, mapato halisi bilioni 1.2 sawa na asilimia 68. Miradi ya maendeleo, makisio ilikuwa bilioni 11, mapato halisi bilioni 8.2 sawa na asilimia 68. Jumla makisio ilikuwa bilioni 44.3, mapato halisi bilioni 42.5. Pigeni makofi kwa Mheshimiwa Rais kwa pesa zote hizi tulizopokea. Kwa taarifa za idara mbalimbali tunajua zimesoma sana kwenye vikao vingi. Nitaenda kwenye changamoto. Changamoto, waheshimiwa wajumbe, katika utekelezaji huo wilaya ilikabiliwa na changamoto zifuatazo: Moja, upungufu wa watumishi katika halmashauri ya wilaya. Mbili, ukosefu wa miundombinu ya umwagiliaji. Hitimisho. Waheshimiwa wajumbe, napenda kuchukua fursa hii tena kwa kuwashukuru kwa ushirikiano wenu kwa hali na mali katika kufanikisha utekelezaji huu. Ni kupitia mshikamano thabiti kati ya waheshimiwa madiwani, wataalamu, wananchi na wadau mbalimbali wa maendeleo kwa ujumla ulioletwa na matunda chanya kuanzia utekelezaji wa shughuli mbalimbali ikiwemo ni pamoja na kufanikiwa mapokezi ya mgeni wa kitaifa ambaye ilikuwa mwaka 23/24. Tumepokea ugeni wa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pamoja na Mheshimiwa Mwenyekiti pamoja na Mheshimiwa wajumbe, tunamshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya pamoja na mkuu wetu wa mkoa kwa namna ambavyo wametupa kazi kwa ushirikiano mkubwa. Mwisho, Mungu ibariki Halmashauri ya Kyela, Mungu ibariki Tanzania na bariki Afrika. Mheshimiwa wajumbe, asanteni kwa kunisikiliza. Taarifa imesoma na Godfrey Kinyamkono, mwenyekiti wa halmashauri ya Kyela.